Suala la kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama watu watakuwa na ikhlas kwenye kuendea hayo, hatukatai sisi ikhlas za baadhi ya watu kwenye masala ya kuchangia na kusherehekea mazazi ya Mtume. Hatukatai kwamba kuna mtu anafanya lillah rabbil alamin, anatoa yake lillah rabbil alamin, hatukatai, hatuwezi kutuhumu nia zao, lakini nia peke yake haitoshi. Ibada haiwi ibada mpaka itengemae kwenye upande wa nia na itengemae kwenye upande wa njia. Ni nia na njia viwili vishikane. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Aya hii Al-Hafidh, Al-Mu'arrikh, Al-Mufassir, Al-Muhaddith, Al-Faqih, Al-Imam Ibn Kathir Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala alipotaja nguzo mbili kwamba ikhlasu iwepo wa muwafaqatu shar' na kuafikiana na sharia yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema Abul Fida, wa hadhani rukna al-amali al-mutaqabbal. Wa hadhani, na mbili hizi, kufanya jambo kumtakasia Allah, ukafanya lillah rabbil alamin, na kufanya amali ya kiibada kwa mujibu wa maelekezo na mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ibn Kathir Shafi'i anasema wa hadhani, na mawili haya, rukna al-amali al-mutaqabbal, hizi mbili ndizo nguzo za amali yoyote itakayotakabaliwa kwa Allah. Lazima amali hiyo ibebe nguzo mbili, nguzo ya ikhlasu niyya na nguzo ya muwafaqatu sunna na mutaba'atu rasul alayhi salatu wassalam. Ikikosekana moja ya hizo, ya imma hakuna nia kwa ajili ya Allah, ya imma hakuna muwafaqatu shar', kuafikiana na yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alayhi wasallama, amali hiyo imekosa masharti ya kukubaliwa ibada, haipokelewi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutuhumu nia, nia si letu. Allah ndiye anaangalia kwenye mioyo, lakini sisi tunaangalia hii njia kwamba mbona hii njia ni kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yeye ndiye aliyesema man ahdatha fi amri.